Kumbe haufananishwi
Hakuna Mungu kama wewe,
wewe,
hakuna
hakuna
popote,
popote, hakuna, hakuna,
hakuna Mungu kama wewe,
hakuna
hakuna
popote,
popote,
hakuna, kuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote, popote, hakuna mwenye ishara kama wewe, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe, kama wewe, ewe Mungu.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, mwenye ishara
Sema hakuna, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe, kama wewe, ewe Mungu.
ishara si kwa majeshi, si kwa jeshi wala silaha,
Si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, wala si, ni kwa Roho, ni kwa Roho
ni kwa Roho
Mtakatifu, si kwa majeshi ola bakota ya
si kwa majeshi
wala silaha, wala si, ni kwa Roho, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, Mtakatifu.
Nguvu
Nguvu za giza
za zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la, kwa jina la Bwana Yesu.
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa kwa jina la, kwa la Bwana Yesu.
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za
Nguvu za giza
zimeshindwa kwa jina la,
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
si kwa majeshi, si kwa majeshi,
Si kwa majeshi
wala
wala silaha,
ni kwa Roho, ni kwa Roho
ni kwa Roho
Mtakatifu,
Mtakatifu,
si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, wala.
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Twende mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa kutupa asubuhi hii ya leo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu kwamba umeniamsha salama. Mshukuru Mungu kwa kukurejesha na kukuweka tena hemani mwake asubuhi hii ya leo. Mshukuru Mungu kwa nafasi hiyo, usichukulie ni kawaida. No, we mshukuru Mungu kwamba asante Mungu umenisaidia, asante umeniamsha salama, Asante, umeniwekea msukumo tena, e Mungu uliye hai, wa kuja tena hemani mwako. Mshukuru Mungu kutokea ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu asante kwa uaminifu wako. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Jina lake ni ngome imara. Wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Ndiyo maana Mungu amekuwekea hiyo kiu ndani yako ili umkimbilie Mungu, ili uwe salama, ili siku yako yote iwe salama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haujachagua kuendelea kulala, lakini umeona ndani ya moyo wako kiu ya kuja kuomba, kiu ya kuja kuomba. Shukuru Mungu kwa uaminifu wake. Shukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu. Shukuru Mungu kwa uaminifu wake. Yeye amekuwa mwema kwenye maisha yako. Yeye hajakuacha, yeye hajakupungukia, yeye amekuwa pamoja na wewe. Ni yeye aliye mwaminifu kwenye maisha yako. Ametunza familia yako, ametunza maisha yako, ametunza biashara yako, ametunza kazi yako, ametunza afya yako. Nenda mbele za Mungu kimshukuru. Nenda mbele za Mungu kimshukuru. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliinua jina lake aliye juu. Ndiyo maana lazima ndani ya moyo wako ujijengee nidhamu katika kila eneo, katika kila hatua, uwe na kiu ya kumshukuru Mungu aliye hai. Rapakasaka ripakoroboshanda mandala makola basanda lipakorobokola basanda mandala bakorobo sikirianda lipakarobokola basanda mandala bakorobo sikirianda. Ndio wewe mshukuru Mungu aliye hai. Wewe mshukuru Mungu aliye hai. Dakika kidogo mshukuru Mungu aliye hai. Ropokorobosaka ripakorobokora basanda mandala makorobo sikiriando lipa korobokora basaka. Shukuru Mungu kwa uaminifu wake. Shukuru Mungu kwa kukutunza. Shukuru Mungu kwa kuwatunza watoto wako. Shukuru Mungu kwa kuwatunza wazazi wako. Rapakarabasaka repekerebokorabasanda mandala bakorobo sikirianda. Wewe endelea kumshukuru Mungu, sinyamaze. Ropokorobosaka. Wewe ni mwaminifu sana Bwana. Wewe unatupenda upeo sana Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tunaomba utupe ufahamu, tuweze kuelewa na maandiko ambayo umeyakusudia kwa ajili ya kutuvusha na kusimama nayo kwa ajili ya maombi ya asubuhi hii. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na rehema zako kwenye maisha yako. Jina lako liinuliwe milele. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tumekuwa na somo asubuhi na mchana linalosema ushindi dhidi ya hofu ya mazingira. Ushindi dhidi ya hofu ya mazingira ndio somo ambalo tumekuwa tunalitazama, lakini kwa lengo la kujifunza na kutafakari. Ni somo ambalo tumekuwa tunalitazama kwa lengo la kujifunza na kutafakari. Kwa nini hofu inaingia wakati tunaye Mungu ndani yetu? Na moja ya kitu ambacho Mungu amekisema mara nyingi kwenye Biblia, usiogope. Usiogope, fear not, usiogope. Leo nataka tutazame ushindi dhidi ya hofu ya mazingira kwenye kipengele kimoja kinachosema omba Mungu akutie nguvu. Omba Mungu akutie nguvu ili usikate tamaa. Omba Mungu akutie nguvu ili usikate tamaa. Omba Mungu akutie nguvu ili usikate tamaa. Kukata tamaa ni matokeo ya kupita kwenye jambo hilo hilo muda mrefu sana na bado haujaona mpenyo kwenye hilo jambo. Kwa hiyo kinachokuja ndani ya moyo wa kwako ni kuona uliachie hilo jambo, usiendelee kuliombea. Lakini kibibilia hautakiwi kukatia tamaa jambo lolote ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wako. Hautakiwi kulikatia tamaa.
Hautakiwi kukatia tamaa jambo ambalo umekuwa ukiliombea, ambalo limeushika moyo wako. Hautakiwi kuliachia njiani. Unapoliachia njiani au unapokata tamaa, unatengeneza mazingira ya kupoteza ushindi kwenye hilo jambo ambalo unaliombea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Yeremia 15 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Yeremia 15 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Ni maneno ya Yeremia wakati anapita kwenye kipindi kigumu alichokuwa anapitia katika kile kipindi cha uongozi wa mfalme aliyekuwepo madarakani. Kile kipindi alikuwa anaitwa Mfalme Sedekia. Sasa kile kipindi hakikuwa chepesi kwake, kwa sababu alikuwa akisema mambo ambayo yanapingana na uongozi uliopo kwenye madaraka kwenye nchi yake. Kwa kile kitendo, uongozi uliokuwepo kwenye madaraka haukuwa unapenda kile ambacho Yeremia alikuwa akiwatazamisha. Sasa anasema ule mstari wa 10, Biblia inasema, ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilani. Lile neno hunilani maana yake nisifanikiwe. Kulaniwa maana yake ni maneno ambayo mtu anakutamkia ili usipate mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ule mstari wa 11, Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema. Hakika nitamlazimisha adui akusihi wakati wa uovu na wakati wa taabu. Hakika nitakutia nguvu ili upate mema. Kwa nini Mungu akimbilie kumtia nguvu Yeremia? Kwa sababu ya mazingira ya kuchoka njiani. Anasema hakika nitakutia nguvu ili upate mema. Anatangulia mbele ya kutia nguvu kwa sababu kuna mazingira ya kuchoka. Kwa hiyo kama ukichoka njiani na hauna nguvu za kuendelea mbele, maana yake hauna uhakika wa kupata ushindi ulioko mbele yako. Anasema nitakutia nguvu ili upate mema. Kwa hiyo mema yaliyoko mbele yake yanategemea nguvu kutoka kwa Mungu ili huyu mtu asikate tamaa njiani. Kwa sababu akikata tamaa njiani, kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yake hawezi kukipata wala hawezi kukipokea. Kwa sababu Biblia inasema tangu kile kipindi cha Yohana Ubatizaji mpaka sasa hivi ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Watu wenye nguvu. Sio nguvu za mdomoni, sio nguvu za kutamka, sio nguvu za kibinadamu, ni nguvu za Mungu anazozungumza pale. Ndiyo maana namweleza Yeremia ya kwamba hakika nitakutia nguvu upate mema. Mungu hakumuondoa wala kumuotolea kwenye ile hali aliyokuwa anapita. Mungu hakumuondoa kwenye yale matatizo yaliyokuwepo. Mungu hakumuondoa kwenye ile vita ambayo alikuwa anapambana na ule ufalme ambao ulikuwepo, wale watu ambao walikuwa kwenye madaraka. Mungu hakumuondoa asiendelee kupambana nao, lakini Biblia inasema hakika nitakutia nguvu upate mema. Mungu hakumwambia nitakutoa kwenye hii vita. Mungu alimwambia nitakutia nguvu upate mema. Kuna mazingira mengine sio ya kujiondoa. Kuna mazingira mengine unahitaji mwambie Mungu nitie nguvu katika mazingira nionayo, nitie nguvu. Na mahali pengine Biblia inasemaje? Biblia inasema mtalipwa msipofanyaje? Msipozimia mioyo, mzidi kutenda mema. Kwa hiyo kama unatakiwa kuzidi kutenda mema, haijalishi watu unaowatendea mema hawaoni kitu unachowatendea, wewe endelea kutenda mema, utalipwa na Mungu usipozimia moyo. Maana yake usipochoka njiani, reward, thawabu yako iko mbele. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo Mungu anaendelea kukutia nguvu ndani ya moyo wako, ya kwamba mwanangu endelea, mwanangu songa mbele, mwanangu sikate tamaa, songa mbele, niko pamoja na wewe, usiliachie njiani hili jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hakumuondoa kwenye haya mazingira ya Yeremia, lakini alimwambia nitakutia nguvu upate mema. Nitakutia nguvu upate mema. Angalia watu wengi sana wakipita kwenye mazingira magumu sana, kinachokuja ndani ya mioyo yao, cha kwanza aache kazi, cha pili aache biashara, ndio kinachotokea. Lakini mahali pengine Mungu anatafuta utukufu wake apate kujulikana ya kwamba ni yeye aliye pamoja na wewe, na watu waweze kuona ya kwamba ni Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, fear not. Yeye ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ameahidi ya kwamba hatakuacha wala kukupungukia, manake yuko pale kwa ajili yako. Usiogope, usiogope. Ndani ya moyo wako uendelee kumwamini Mungu na uendelee kujitia nguvu katika Bwana. Uendelee kujitia nguvu katika Bwana. Ujue hili tatizo lililopo halinimalizi, haliniangamizi. Hata kama ninapita kwenye maji mengi hayatanigarikisha. Uendelee kutembea hivyo ukikiri uweza wa Mungu kwenye maisha yako, ukikiri ushindi kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo utathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kipindi fulani Mungu alisema na mimi kwamba kuna watu wanakutafuta ili wakuue. Akanitazamisha kwenye maono, nikaona niko kwenye huduma ninahubiri. Nimeita watu mbele kuombewa wenye shida, wakapita watu wengi. Wakati wamepita, akaja mtu ambaye ana kisu, amepita kwa wale watu ambao wana shida kuombewa. Sasa ninaona akapita, wakati nimefumba macho naendelea kuombea watu, nikaona amenichoma kisu, nimedondoka chini. Alafu nikaona damu nyingi zinatoka. Unajua kitu cha kwanza nilichokuja nacho ndani ya moyo wangu, niache kazi, alafu nikimbie lile eneo nililokuwa nafanyia kazi, nihamie Arusha. Mungu akaniambia usikimbie, niko pamoja na wewe. Nimekutazamisha hili jambo ili ujue ya kwamba niko pamoja na wewe. Fear not. Unajua mazingira ya kawaida, hali ya kibinadamu, hofu inaingia ndani. Baada ya miezi mitatu ile hali karudi tena. Nikaendelea kuomba, ninafanyaje? Baadaye sikuelewa kinachoendelea. Siku moja wakaja wageni wawili ofisini. Ni wageni wawili wamekuja. Ile ofisi ilikuwa na staff kama 6. Kwa kila staff yuko kwenye meza yake anaendelea na kazi. Wale wageni wawili wamekuja, mimi nimekaa kwenye kiti, nimevaa vizuri. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia simama juu. Hivyo hivyo. Nikasimama juu, nikatoka kwenye kile kiti nilichokuwa nimekaa, nikakikanyaga pale juu, alafu nikakanyaga juu ya meza. Sasa staff wananiangalia, huyu jamaa vipi? Unajua wanasema, yani hawa jamaa wanaosema wameokoka hawanaga akili. Ni kweli, yani sio za kwetu. In fact sio za kwetu. Yani tulizonazo ni za Mungu ndani. Sasa imagine mpo ofisini alafu wanashangaa staff amenyenyuka yuko juu ya meza. Mpo ofisini. Alafu kilichokuja kwenye kinywa changu nilijikuta natamka kwa jina la Yesu. Yani unakemea wageni wamekuja ofisini. Wageni wa taasisi, wewe unawakemea kwa jina la Yesu. Mmoja yuko pembeni kama hatua 5 anifikie. Nikaona amezungushwa akadondoka chini. Alivyodondoka chini, kisu kikubwa cha namna hii kikaanguka. Akawa hawezi kuongea. Alafu nikatoka kule juu ya meza, nikarudi kwenye kiti nikakaa. Nikamwambia muombeeni rehema, alikuwa amekuja kuniua. Sasa hawaelewi yani imekuwa kwaje. Akaanza kuombewa rehema, naombewa rehema pale.
Baadaye akafungua kinywa chake akasema, nilikuwa natamani nimchane chane visu, ikuchane chane visu nikuue. Akamwambia, sasa uniue, nimekukosea nini? Akaniambia, umeharibu mambo yetu, umeharibu mambo yetu. Kwa tumekutafuta muda mrefu sana. Nilikuwa kila nikikutafuta, nimetembea na kisu, nilikuwa natembea na kisu, kila nikikutafuta nashindwa kukupata. Kwa nini? Kwa sababu ukifika umbali wa hatua 20, nguvu zinaniishia, nadondoka chini. Nitapata nguvu, umeondoka, umefika mbali sana. Sasa imagine mtu hatua 20 anaishiwa nguvu, anadondoka chini. Atanichoma kisu saa ngapi? Mahali pengine tunaogopa kwa sababu ya mazingira, lakini hatuelewi namna ambavyo Mungu ametufunika. Hatuelewi namna ulinzi wa Mungu ulivyo juu yetu kwenye maisha yetu. Tunafika mahali tunaogopa sana sana. Lakini ni mazingira ambayo yalitaka kunikimbiza niache kazi. Ikabaki ni ushuhuda kwenye ule mji. Kwamba yule mtu mwacheni, haguswi. Lakini kwa nini nakueleza hiki kitu? Mungu alimwambia Yeremia, nitakutia nguvu upate mema. Nitakutia nguvu upate mema. Usipate shida, kwa sababu unaona akianza kuona anasema ole wangu mama yangu. Ni kama anaanza kujutia hata mazingira ya kuzaliwa. Ukiendelea kusoma ile sura ya 20 unakutana na mazingira ambayo Yeremia analaani mpaka siku yake ya kuzaliwa, analaani mpaka watu waliopeleka taarifa kwa baba yake kwamba amezaliwa, analaani mpaka tumbo lililombeba tumboni mwa mama yake analilaani. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira anayopita. Unaweza ukalaani mpaka watu ambao hawana tatizo lolote kwa sababu ya mazingira. Nipo hapa kwa ajili ya kueleza maisha yako yanamtazama Mungu peke yake, hayamtazami mwanadamu. Wewe mwambie Mungu, nitie nguvu nipate mema. Yote ambayo umeyakusudia kwenye maisha yangu niyaone kwa macho yangu. Nitie nguvu nipate mema. Nitie nguvu nipate mema. Liwe ni ombi lako la mara kwa mara. Usiogope vita. Mwambie Mungu, nitie nguvu nipate mema. Nitie nguvu nipate mema. Si unaweza ukasimama? Unaweza ukasimama. Ibada za asubuhi ni za maombi sana, na mimi natamani tumimine mioyo yetu kwa Mungu, tuombe. Na hitaji ambalo nimesema tutakuwa nalo ni kumwomba Mungu akutie nguvu upate mema. Ajalishi mazingira yapoje, madamu una Mungu aliye hai. Kesho nitakueleza kipengele kimoja ambacho nitamani kukizungumza hapa. Nitakueleza kesho. Nafasi ulionayo katika wokovu, unaweza ukaitumia hiyo nafasi kubadilisha mambo ambayo hauoni yakikaa vizuri. Iwe ni ofisini kwako, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kwenye biashara yako. You can change that situation kwenye ofisi. Unaweza ukayabadilisha ukishajua position ambayo Mungu amekupatia. Si unajua kuna vitu ambavyo unavipata kwa sababu umeketishwa kwenye position fulani. Ni automatic unavipokea kwa sababu vipo chini ya uwezo wako. Vipo kwenye uwezo wako, unavyo kulingana na nafasi ambayo Mungu amekupatia. Damu ya Yesu ilichokifanya cha kwanza ni kuturudishia mamlaka, authority ya kumiliki na kutawala ambavyo tulikuwa hatuna uwezo wa kuvimiliki na kuvitawala. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa asubuhi hii. Asante kwa namna ambavyo umenisaidia. Asante kwa neno lako. Asante kwa uaminifu wako. E Bwana, ninaomba saa hii, saa hii unisaidie, unitie nguvu ili nipate mema. Unitie nguvu ili nipate mema, nisichoke njiani, nisikate tamaa, nisikate tamaa. Hata kama kuna mazingira ya kunikatisha tamaa, hata kama ofisini, hata kama biashara hawanielewi, lakini nitie nguvu nikapate mema, nikapate mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, Ninaomba neema yako kama ulivyomsaidia Yeremia katika kipindi kigumu kwenye maisha yake, nami nisaidie, nami nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba saa hii, ninajua unanisikia katika jina la Yesu. Nitie nguvu nipate mema, nitie nguvu nipate mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Kataa hali yoyote ya kukata tamaa, ikatae, ikatae. Hata kama umeomba miaka 3, umeomba miaka 4, jambo hilo hilo, mwambie Mungu, nitie nguvu, ninaamini hili jambo utanipatia, ninaamini hili jambo utanipatia. Endelea kulishikilia hilo jambo. Liombee mchana, liombee jioni, liombee usiku, liombee asubuhi, liombee usiku wa manane, liombee kila muda, kila muda liombee. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kuomba. Rapakaramakorobo sanda mandala bakorobo sikirianda lina makorobo sikiriando lemekera bakora basanda. Wewe ni Mungu liye hai na uaminifu wako ni ngao na kigao. E Mungu, ninaomba neema yako kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu. E Mungu, mtie nguvu ndani ya moyo wake. Ndiyo maana umesema wenye haki ni majasiri kama simba, wenye haki ni majasiri kama simba, wenye haki ni majasiri kama simba, wenye haki ni majasiri kama simba. Maana yake hawana jambo lolote wanaloliogopa, maana wanajua wewe Mungu uko pamoja nao. Karobokora basanda manda makorobo sikirianda lemekera bakorobo sanda mandala bakorobo korabasaka rika pakorobo shanda mandara bakorobo kosila ina makorobo korabasanda ikitiria mandara basanda lomba la barikanda la bakorobo sanda. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kuomba. Kataa, kataa, kataa kila maneno ambayo ulitamkiwa. Jifute hayo maneno, jikung'ute hayo maneno, futa hayo maneno ambayo watu walikusema yakaja ndani ya moyo wako, ni kama yakakupunguzia spidi. Watu walisema hauwezi, watu walisema hauna lolote, na ndani ya moyo wako ukaanza kujichukulia hivyo ambavyo watu wanakusema. No, futa hayo maneno, futa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Yafute, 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 yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu. Rapakarabokora bashanda manda makorobo sikirianda mandala bakora basanda la bakora basika ina makorobo sikirianda mandala bakirianda robosa rima kanta pakora bashanda mandala bakuri basikirianda lina makora basanda. Ndio wewe endelea kuomba usinyamaze, wewe endelea kuomba usinyamaze, wewe endelea kuomba usinyamaze, wewe endelea kuomba usinyamaze. Biblia inasema katika kile kitabu cha Luka 18 ule mstari wa kwanza ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, alikuwa akiwaeleza siri za ufalme wa Mungu, siri za ufalme wa Mungu, ya kwamba imepaswa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Lina makora basanda lemeketa pakora bashanda mandara bakorobo sikirianda ina makorobo sanda mandara bakirianda robosa. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni mwaminifu sana Bwana. Tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe umetupa nafasi ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu aliye hai. Ndani ya mioyo yetu tuelewe kabisa ya kwamba umetupa mamlaka, ya kwamba umetupa mamlaka kutiisha kila kitu, kutiisha kila kitu, kutiisha kila kitu, kutiisha kila kitu. Rapakorobokorabasaka lamakorobosikirianda lepekerepokorabashanda mandalabakorobosikirianda garabasata lomokorabasanda. Dakika mbili kidogo tena, dakika mbili kidogo tena, sukuma hilo jambo kwenye maombi. Endelea, usinyamaze. Wewe omba mpaka upate amani ndani ya moyo wako, mpaka ndani ya moyo wako usikie hali ya kutua hilo jambo.
Mpaka ndani ya moyo wako usikie hali ya kutua hilo jambo. Rapakorobosaka ina makorabasanda mandarabakorobosikirianda mandarabakarabasikirianda lemekete pakorabasanda mandala makorobosanda ina makorabasikirianda rapakasakorobokorabasika ina makorobosanda rabakorabasika ina makorobosikirianda rabasaka. Wewe ni Mungu uliye hai. Ulikuwa unaombea jambo lolote, endelea tena kuliombea, usiliachie njiani, lipeleke tena kwa Mungu aliye hai, lipeleke tena kwa Mungu aliye hai. Karabosakaramakorobosika indarabasakarabakorobosika romokorobosikiриandarabasaka ropokokorobosika ina makorabasanda lemekenta na makorabasikirianda lene makorobosanda rabakorobosika. Wewe ni Mungu unayesikia maombi. Wewe ni Mungu unayesikia maombi. Wewe ni Mungu unayesikia maombi. Wewe sio kiziwi hata usisikie. Ora pakorobosanda rabakorobosikirianda lana makorobosaka ina makorobosikirianda. Mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Lina makorobosikirianda rapapaka sikirianda robosa. Wewe ni mwaminifu sana Bwana. Asante kwa uaminifu wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza ukashika sadaka yako alafu inyenyue juu. Karabakorabasaka. Nyanyua sadaka yako juu kwa Bwana. Nyanyua sadaka yako juu kwa Bwana. Sadaka yako inaongea mahali ambapo umeshindwa kuongea, sadaka inaongea. Sadaka yako imebeba moyo wako. Hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko. Mungu anasoma moyo wako. Mungu anasoma sadaka yako. Yale ambayo yameujaza moyo wako, mahali ambapo maneno yako hayajaweza kuongea, sadaka inaongea. Mwambie Mungu kile unasikia ndani ya moyo wako. Kwa dakika moja, mwambie kile ambacho unasikia kwenye hiyo sadaka yako. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako Kristo. Asante kwa sababu umetupa sadaka ya kuja kukutolea madhabahuni pako na hemani mwako. Ninamwombea kila mmoja mmoja, e Bwana, kwa kadri ya imani yake, ukasikie kuomba kwake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwingine anaomba kwa ajili ya familia yake, mwingine anaomba kwa ajili ya watoto wake, mwingine anaomba kwa ajili ya mume wake, mwingine anaomba kwa ajili ya mke wake. E Mungu, ninawaombea, mkono wako wenye nguvu kajidhihirishe juu yake. Mwingine anaomba umpatie watoto, mwingine anaomba umpatie biashara, kwa kadri ya imani yake, e Bwana, akapokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote tuseme amen. Ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, nimkaribishe Baba kwa ajili ya kutoa baraka, mchungaji. Na usisahau tunaendelea na maombi mchana na tunaendelea na maombi jioni.
Na tupokee baraka za Mungu wetu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumtolee Mungu wetu na karibuni ibada za mchana.
Ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe uwezo yote, twakukimbilia Wewe Bwana, ni wewe.
Mwenye uwezo, twakukimbilia wewe.
Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wa Bwana, umekuwa nami, umekuwa nami,